Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na Ali Kiba, Ali Salehe Kiba, almaarufu kama King Kiba. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba kwa muda mrefu sana tulikuwa tunaona ALIKIBA akiwa anatoa kazi na kazi zake zilikuwa watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba zina trend zaidi au zinasambaa sana upande huu wa Afrika Mashariki na sio worldwide, lakini hii hapa imekuwa tofauti kidogo. Ni kwamba kwa sasa hivi bwana ALIKIBA anapatikana katika kila streaming platforms, katika zile streaming platforms karibuni zote, na hii hapa ni kama vile yani amefuata zile nyayo za Diamond Platnumz, kwa sababu tumemwona Diamond Platnumz akiwa ngoma zake zikiwa zinachezwa mpaka Mexico, China na sehemu nyingine kibao ambazo wazungumzi Kiswahili kabisa. So ni kwamba sasa hivi bwana ALIKIBA anapatikana katika kila platform ambayo inafahamika, platform zote au sehemu zote za kuuzia muziki, na pia vile vile ngoma yake ambayo imetoka hivi karibuni kiukweli imekuwa ni bonge moja na la ngoma. Nazungumzia ngoma ya Infidel ambayo kiukweli ngoma hiyo bwana imependwa na watu wengi sana kutokana na ujumbe ambao upo ndani ya ngoma hiyo, na pia vile vile imependwa kutokana na story nzima ambayo inapatikana mule ndani. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba watu tofauti tofauti wamekuwa wamevutiwa sana na ngoma hiyo, na hii ngoma bwana ni kama vile imetoa majibu au imetoa feedback. Yani imetoa feedback au imetoa majibu kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tuliona Diamond Platnumz akiwa anafanya vitu fulani hivi baada ya ngoma yake ya Wa featuring Koffi Olomide kutoka, basi na ngoma hii nayo pia imepita mule mule, ngoma Infidel ya ALIKIBA. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kwa sasa hivi ukitembea katika mitandao ya kijamii sana sana kule Instagram, kwamba utakutana na video nyingi sana watu wanafanya vile jinsi alivyokuwa akifanya Diamond Platnumz. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba baada ya Diamond kutoa ngoma yake ya Wa, ilikamata namba 1 katika Apple Music, inazungumzia kule iTunes, ilikuwa ni namba 1 karibuni duniani kote katika list, yani ilikuwa imetop chart hizo. Na kwa mwaka huu hapa 2021 basi ikiwa ndo kama vile ngoma za mwanzoni mwanzoni kutolewa ambazo zimekuwa ni hit song, basi ni Infidel ya ALIKIBA. So ni kwamba ukitazama kwa upande ule wa iTunes kule ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa akiuliza ile program ambayo ipo katika iTunes, katika iPhone nyingi, ambapo kuna ile program ya Siri, unaweza kauliza kwamba Siri, hebu play nyimbo fulani, ikafanya hivyo na vitu vingine kama hivyo. Watumiaji wa iPhone nadhani watakuwa wananielewa vizuri zaidi. Ni kwamba kwa sasa hivi kwa kipindi kile ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa akiuliza pale akimuita Siri, "Hey Siri, what is the number one song in the world right now?" Na Siri alikuwa anajibu kwamba "What is the number one song from Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide." Umeona. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni kwamba Siri alikuwa akijibu kwamba Wa ndio ilikuwa number one song kwa kipindi kile. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba ngoma ya ALIKIBA sasa ndio imekamata namba 1 katika upande huo wa iTunes, na sasa hivi ni kwamba ukimuuliza Siri, kama ulivyoona hapo mwanzoni, ni kwamba Siri anakujibu kwamba ngoma ambayo ni namba 1 sasa hivi duniani ni ngoma ya Infidel by ALIKIBA. So ni kwamba kwa mashabiki wa ALIKIBA wengi sana wamekuwa wakijivunia swala hilo, yani imekuwa ni bonge la ni habari nzuri sana kwao sasa hivi, na video za namna hiyo zimekuwa ni nyingi kwa kama vile kuna mashabiki ambao wale tumekuwa tukiwafahamu kwa muda mrefu kwamba ni watu ambao wanamsupport ALIKIBA, kama vile Mwijaku. Mwijaku naye pia amefanya hivyo, ni kwamba ameposti video akiwa kama vile anamuuliza Siri kwamba wimbo bora kwa sasa hivi duniani ni wimbo gani, na Siri alikuwa akijibu kwamba ni wimbo wa Infidel by ALIKIBA. Kwa hiyo hii imekuwa sasa hivi ndio system nzima ya King Kiba, Team Kiba wote sasa hivi wamekuwa wakifanya hivyo, wakiposti sana video hizo, na video hizo zinaonekana kwamba zikiwa zimesambaa sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii.
Hi Siri, what is the number?
Huyu hapa ni Mwijaku, unaweza kumsikiliza hapa.
Hi Siri, what is the number one song right now in Tanzania and in the world?
Infidel by ALIKIBA is number 1.
Hi Siri, what is the number one song right now in Tanzania and in the world?
Infidel by ALIKIBA is number 1.
Thank you Siri, ubarikiwe.
So huyo alikuwa ni Mwijaku ameposti video hiyo akiwa anamuuliza Siri kwamba na wimbo namba 1 sasa hivi Tanzania na duniani ni wimbo gani, na Siri alijibu hapo kwamba ni Infidel by ALIKIBA ndio namba 1, akiwa anamaanisha kwamba kwa upande wa iTunes sasa hivi ngoma hiyo ndio inakimbiza. Sasa Mwijaku ameweka caption hapa ambayo ameandika kwamba fact.
Sema huyu mzungu kumbe anaijua Infidel kwa kishindo hivi, moto huu watoto wa haramu hawauwezi. Sasa hiki ndio kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wanakizungumzia. Mwijaku ameweka point hapo kwamba moto huu watoto wa haramu hawauwezi. So ni kitu kama vile yani ametupa jiwe gizani, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu ukizungumzia issue hii ya watoto haramu na nini, hii hapa inaweza ikawa na relate moja kwa moja na sakata ambalo sasa hivi linaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kwamba baba yake mzazi kumbe sio Mzee Abdul bali ni mtu mwingine kabisa. Sasa kitendo cha watu ukiwa kama hivi, yani mtu ambaye amezaliwa nje ya ndoa kwa namna moja au nyingine, watu wamekuwa wakiwaita hivyo watoto wa haramu. So ni kama vile amemwambia Diamond Platnumz kwamba alivyosema hapo kwamba watoto wa haramu moto hawauwezi, ni kama vile watu wengi sana wamekuwa wameitafsiri kwamba alikuwa anatupa dongo kwa Diamond Platnumz. So Infidel bwana imekuwa ni ngoma kali na watu wengi sana wamekuwa wameikubali, hata baba yake mzazi, baba ambaye tulikuwa tunamfahamu kwamba ni baba mzazi wa Diamond Platnumz, namzungumzia Mzee Abdul, na yeye pia ametokea kuikubali ngoma hiyo na akarekodi video akiwa anazungumza, akiwa anamsifia ALIKIBA kwamba ngoma yake ameipenda sana na inamuhusu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ngoma inazungumzia issue nzima za usaliti au kutokuwepo kwa uaminifu katika mapenzi, na hicho ndo kitu ambacho kimemtokea pia Mzee Abdul. Kwa hiyo Mzee Abdul alirekodi video na ilikuwa hiyo video imetrend sana mitandaoni akiwa anazungumzia ngoma hiyo kwamba ameipenda sana na ni ngoma ambayo imemgusa kiukweli na amemwombea heri ALIKIBA. So ni vitu ambavyo kiukweli vimetokea sana na hii ngoma kwa kweli imekuwa na mafanikio makubwa sana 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 ukitazama sasa hivi katika mitandao ya kijamii na tayari imeisha hit milioni 1 views na ikiwa iko on trending katika trending tab ya Tanzania. So tukianzia kwanza na hii issue ya Mwijaku kuposti hivi, ni kwamba kuna watu hapa wamekuja kucomment katika hii posti ya Mwijaku. Kuna mtu hapa anaitwa Rehema Sulabi yeye amesema kwamba Mwijaku bana, ungeachana tu na hilo jina la mtoto wa haramu, maana waweza kujikuta unasema vibaya na wote tumewazaa watoto nje ya ndoa, so tofauti tafuta chambo jingine. Yani issue ya kusema watu watoto wa haramu sio kitu kizuri. So kuna mtu mwingine hapa akaja yeye Mwijaku akaja akajibu kwamba kwani Latifa ni mtoto wa haramu? Ameuliza hivyo, kamuuliza mwanae huyu dada kwamba je, mwanae naye ni mtoto wa haramu na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu hapa anasema kwamba huwezi kuishi maisha ya kawaida hadi muwe chawa. Ameuliza hivyo kwamba huwezi kuishi maisha ya kawaida mpaka uwe chawa, na wewe pia unataka haria. Yaani huyu hapa anaitwa Baharia 17 ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Mwijaku ni chawa wa ALIKIBA. Sasa amemuuliza kwamba je, wewe huwezi kuishi maisha ya kawaida mpaka uwe chawa au na wewe pia unatafuta haria? Kwa sababu ukizungumzia issue nzima ya haria, sasa unazungumzia issue nzima ya haria ambayo amenunuliwa Baba Levo na Diamond Platnumz, kwa kuwa watu wengi sana wamekuwa wakimsifia Baba Levo na kumuita ni chawa wa Diamond Platnumz, na yeye mwenyewe pia amekuwa amelikubali kabisa hilo jina, anajiita yeye ndio chawa na yeye ndio kunguni wa Diamond Platnumz, lakini Diamond amemnunulia haria Baba Levo kwa kitendo, kwa kuwa ni mtu mmoja ambaye amejiweka mstari wa mbele kabisa kwenye kumsupport. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimehappen upande huu. Kwa huyu mtu amekuja kumuuliza hivyo. Kuna mtu amesema kwamba mbona mmeiga Siri wenu ana sauti ngumu? Amesema hivyo kwamba Siri huyu ana sauti ngumu. Balaa ngoma ya kimataifa. Huyu ni Soudy Brown amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu amesema kwamba aha, uzuri alianzisha Siri ni Mondi Bin Laden. Unaumwa mzee mkubwa kama wewe kuitwa kumuongelea mtu asiye na haja na wewe. You should be ashamed. Mzee kipara, huna maajabu. Simba atazidi kuwa Simba. Wacha tuone hiyo infidel yenu itafika wapi. Usisahau watoto wa haramu wana baraka sana. That's why wanawatoa jasho. Huyu anaitwa Tabitha Stylist amekuja kucomment hivyo, amesema kwamba amempondea hapa Mwijaku, yani in short ni kwamba tu amempondea Mwijaku, na pia vile vile amegusia point ya kwamba watoto wa haramu huwa wana baraka. So all in all ni kwamba alichosema kinawezekana kikawa ni kweli, kwa sababu watoto wengi sana ambao wamelelewa na mama peke yake Huwaga wengi wao wanakuwa na mafanikio na wanakuwaga wana mafanikio makubwa, yani wanakuwa noted worldwide. So kuna wasanii wengi sana ambao wameishi na mama zao. Tunaweza nikakutolea mfano labda moja kati ya wasanii ambao walikuwa na maajabu kweli kweli upande huu wa Afrika kama vile Lucky Dube. Lucky Dube na yeye pia alilelewa na mama peke yake. Kwa upande wa baba na yeye pia ulikuwa ni magumashi magumashi, mambo yalikuwa hayaeleweki, lakini ndio hivyo, Lucky Dube ni moja kati ya malejendari waliosimamisha vizuri kabisa bendera ya South Africa kuitangaza duniani kote, na sidhani kama kuna mtu mwingine kama huyo amejitokeza mpaka leo hii. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. All in all ni kwamba Infedele ya ALIKIBA bwana imekuwa na mafanikio makubwa sana. Na pia vile vile kuna kitu kingine hapa, kuna post nyingine tumeiona watu wakiisifia Infedele imefika namba 1 on trending, na pia vile vile ndani ya siku moja ikawa tayari ina views milioni 1. Hii ni video ya Infedele na watu wamekuwa wakisifia kusema kwamba ALIKIBA ana subscriber 400,000 tu na ametoa ngoma katikati ya kiki ya Mzee Nyange, hajajibusti na kiki yoyote, hajamshirikisha mtu yoyote na yupo number 1 on trending, views zaidi ya milioni 1 ndani ya siku moja. Huyo ndo mfalme wa kweli, saluti mbili kwa bwana King. So hao ni watu ambao wamekuwa wakimsupport ALIKIBA kwamba ametoa ngoma kwa kweli, yani muda mbaya. Tuseme tu ule ukweli kwa watu ambao wanafuatilia vizuri game ya Bongo Flava na wanaifahamu, basi watakuwa wanajua kabisa kwamba ALIKIBA ametoa ngoma muda mbaya, muda ambao watu wengi sana walikuwa wanafuatilia swala hili la Diamond Platnumz na babake na mambo ya Mama Dangote na Mzee Abdul. Yani ilikuwa ndo muda huo, yani internet yote ilikuwa iko hot kufuatilia swala hilo, yani mitandao na watu wote walikuwa wanaifuatilia sana hiyo issue. So ni kwamba ALIKIBA akatoa ngoma muda huo huo, it means kwamba angekuwa ni msanii mwingine bila shaka ngoma yake watu wasingeifuatilia kabisa wala wasingeisikiliza kabisa, lakini still ALIKIBA ametoa ngoma hiyo bila kiki yoyote na ngoma yake imefikisha views milioni 1 ndani ya siku moja. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kiukweli, hapo lazima umpe props ALIKIBA. So all in all ni kwamba nawe pia ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kushare, kulike na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.